Karibuni sana kwenye kipindi cha Kiswahili darasa la 4. Kutokana na maombi ya wanafunzi wengi, tarudia hii mada inayosema kukanusha matukio. Nilisema ukanushi ni hali ya kukataa jambo fulani kuwa sivyo lilivyo, au tunaweza kusema kwa lugha nyingine, ukanushi ni kukataa au kukana au kupinga tendo fulani lililotendeka. Kwa mfano, tendo linaweza kuwa kula. Mtu anasema nimekula. So unapokataa unaweza kusema sijala au amelala. Anapokanusha anasema hajalala. Na ukanushi unazingatia vitu viwili. Kitu cha kwanza, nyakati za matukio yanayotendeka. Kuna nyakati za aina mbalimbali, tutaenda kuziangalia. Pia unapokanusha sentensi au tukio fulani, tunaangalia nafsi. Kuna nafsi za aina tatu, na nafsi hizi ziko katika wingi na umoja. Nafsi ya kwanza inazungumzia mimi, yani mtu anayeongea, na nafsi ya pili inazungumzia wewe, mtu ambaye yupo karibu, na nafsi ya tatu inazungumzia yeye, mtu ambaye yuko mbali. Na nafsi hizi zote zina wingi wake. Kwa mfano, nafsi ya kwanza ile ambayo nilisema ipo katika umoja, mimi, wingi wake ni sisi, na nafsi ya pili ambayo nilisema wewe, wingi wake ni ninyi au nyinyi. Nafsi ya tatu ambayo inazungumzia yeye ambaye mtu yuko mbali, wingi wake ni wao. Sasa naomba tuandike kidogo. Kanushi, nimesema ukanushi ni hali ya kukataa jambo fulani kuwa sivyo lilivyo, au tunaweza kusema ni kanushi ni kukana au kupinga tendo au tukio lililotukia kuwa halijatukia. Halijatukia. Katika ukanushi kuna silabi mbili. Katika ukanushi kuna silabi mbili ambazo zinaonyesha hali ya ukanushi. Kuna silabi ha na b yake kuna silabi si. Silabi hizi zinaonyesha hali ya ukanushi. Kwa mfano, silabi si yenyewe inatumika kwenye nafsi ya kwanza ambayo niliyosema inayozungumzia ni mimi, inaonyesha umoja kwamba mimi, kwa mfano mimi nimekula. Unapotaka kukanusha lazima useme mimi sijala. Hivyo kiambishi si kinatumika pale unapozungumzia nafsi ya kwanza umoja, na kiambishi ka chenyewe kinakanusha nafsi hizo nyingine na kinapozungumzia watu wengi, kwa mfano sisi au yeye au ninyi au wao.
Hivyo viambishi hivi vinatumika kukanusha. Tunasema hivi ni viambishi vinavyoonyesha hali ya ukanushi. Baada ya kuona viambishi vinavyoonyesha hali ya ukanushi, ndipo tutapoingia katika nyakati mbalimbali ambazo zinakanushwa kutokana na wakati. Kwa mfano, wakati uliopita. Wakati uliopita ni wakati ambao unaonyesha tendo limekwisha kutendeka, na kiambishi kinachotuonyesha kwamba tendo limekwisha fanyika au tukio limeshafanyika ni kiambishi li. Ndicho kinachoonyesha wakati uliopita. Na hivyo basi kiambishi li hukanushwa na kiambishi ku, kwamba jambo hilo au tukio hilo halijafanyika. Wakati anasema wakati uliopita huonesha jambo lililokwisha fanyika. Mfano, inawezekana lilifanyika juzi au jana au mwaka jana. Kiambishi kinachotuonyesha, nimesema kiambishi kinachotumika kutuonyesha wakati uliopita ni li. Li ndio kiambishi kinachoonyesha tendo lililokwisha fanyika. Na tunapotaka kukanusha katika wakati huu tunasema wakati uliopita hukanushwa kwa kutumia kiambishi ku. Tunapotaka kukanusha tukio ambalo limekwisha fanyika tunatumia kiambishi ku. Mfano, mama aliosha vyombo. Mama aliosha vyombo. Hii sentensi inaonyesha tendo lililokwisha fanyika. Tunapokanusha tutatoa li, tutaweka li. Kumbuka kuna silabi za ukanushi zinazoonesha kwamba jambo hili halijafanyika. Hivyo basi tutasema mama hakuosha Osha vyombo. Mama hakuosha vyombo. Ha inaonesha ukanushi wa tendo hili na ku inakanusha kiambishi cha wakati li. Nije haraka haraka wakati mwingine. Wakati uliopo. Wakati uliopo huonesha jambo linalofanyika sasa hivi, yaani sasa, wakati husika, wakati ambao mtu mzungumzaji anaongea na hilo jambo linafanyika. Na kiambishi cha wakati huu ni kinatumia kiambishi ha. Sasa tunapokanusha tunatumia kiambishi na, kinakanushwa kwa kutumia kiambishi i ambacho kinawekwa mwishoni kabisa mwa kitenzi au mwa tendo. Wakati uliopo hukanushwa kwa kutumia kiambishi i kinachowekwa mwishoni mwa kitenzi. Mfano, dada analima. Unapokanusha unasema dada halimi. Ha inakaa kama kiambishi kinachotumika kukanusha, na ile kiambishi wakati uliopo na inakanushwa na kiambishi i ambacho kinawekwa mwishoni mwa kitenzi chetu katika neno halimi. Nafikiri kwa leo tutaishia hapa. Kipindi kingine tutaendelea wakati mtimilifu, wakati wa mazoea na wakati ujao. Ni namna gani na namna gani tutajua namna gani tunaweza kukanusha sentensi hizo ambazo zinakuwa katika nyakati hizo ambazo zilizosalia. Asanteni sana. Endelea kuchukua tahadhari ya korona na Mungu atazidi.